Yimbia
Hapo mwanzo mnamo mwaka 1898 mmisionari mzungu mwenye jina Cassian Spiss aliingia nchi hii akiwa na lengo la kueneza dini ya Roman Catholic. Alipofika Bomani, ambapo leo hii tunaita Songea, kwa wakati huo Songea alikuwa ni Nduna, ambaye leo hii ni mmoja wa mashujaa tunaowakumbuka. Basi alipata taarifa akahoji kwamba nahitaji kumpata chifu wa Wangoni. Alielekezwa kwamba nenda Mbinga Mhalule ndiko aliko. Alifunga safari Mbinga Mhalule akafika. Kwa bahati nzuri, katika taratibu zake ameshagusa ardhi ya Wangoni, alitaka aweke ibada pale misa. Basi wenyeji wakamwambia chifu wa Wangoni kwa sasa ni Mputa na makazi yake yako Maposeni. Aliyekuwa hapa ni Mhalule, amefariki. Hapa ulipoweka mavazi yako kaweka misa, ndipo lilipokuwa kaburi lake. Basi aliondoka kuja mpaka Maposeni. Wakati huo Mputa sasa anaishi hapa tulipo. Hii yote haya mabonge mabonge ya maudongo ni masalia ya gofu la nyumba ya Chifu Mputa. Cassian Spiss alifika mpaka hapa, alikutana na Chifu Mputa na mazungumzo yao yalikuwa sio mabaya, yalikuwa mazuri, kwa kuwa yeye alikuwa ni mtawala. Kwa hiyo eneo hili lilikuwa kama ni ikulu. Alimwambia, nenda Peramiho, utakutana na jumbe wangu, kampe hizi habari, atakugawia eneo. Cassian Spiss aliondoka, alielekea mpaka Peramiho, alimkuta Njunde. Njunde alipokea maagizo, alielekea naye mpaka kijiji kinaitwa Morogoro. Pale kuna mlima unaitwa Mbewike. Sasa hivi pale pana mnara jamaa wa Halotel ameweka pale. Kwa hiyo akamuonyesha eneo lile yeye afanye mambo yake, akitaka kujenga kanisa kama mambo mengine. Alikubali. Sasa wakati anarudi anaelekea Bomani mjini, alipita eneo lile ambako leo imejengwa Nursing School pale Peramiho, ile shule kule kwa nyuma. Akaona na kwa bondeni kuna mto wa wazi. Alipendezeka napo sana pale kuliko kule alikoenda kuonyeshwa. Alirudi tena kwa Cassian Spiss. Nimepapenda sana mahala hapa kuliko kule ulikonionyesha, sababu ya mto mbali, namna kuweka makazi yangu. Basi Cassian Spiss hakuwa mbishi, aliridhia, alimwachia lile eneo. Alimwachia lile eneo. Basi wakafanya mambo yao pale. Na wakati huo Cassian Spiss alishafanikiwa kuvuta na kupata Wakristo na kuanza kuwabatiza. Katika watu waliokuwa wamebatizwa, na Chifu Mputa naye alibatizwa kwa jina Adrian. Kutokana na kazi mzuri aliyoifanya Cassian Spiss kupata Wakristo kwa maeneo haya, na tayari pale kanisa wameshalianzisha, walijenga la miti. Basi aliitwa Dar es Salaam, kule alienda kupata cheo kuwa askofu. Alitumwa mtu mwingine kuja kuendeleza kazi ya Cassian Spiss ambaye aliitwa Franciscus. Alipokuja hapa Franciscus alikuja na sera nyingine. Yeye hakutumia utaratibu kama alivyotumia huyu Cassian Spiss. Alijenga urafiki sana na Chifu Mputa, mpaka Chifu Mputa alimpa zawadi ya mbuzi lipongo. Sisi Wangoni tukisema lipongo maana mbuzi dume beberu. Lipongo yale lililopea mpaka lina. Franciscus alipokuja Akaona kwamba Wangoni bado wanaendelea kuabudu na kuthamini mila zao. Akaona njia pekee, pengine kwa fikira zake yeye, kwamba akichoma hii nyumba moto, basi hawa wataacha sasa huku, watamwelekea yeye. Jambo hilo likawa limegeuka kuwa tofauti. Baada ya kuchoma hii nyumba moto, taarifa ziliotoka hapa zikaenda kwa chifu. Mama mwenyewe bibi huyu aliondoka kutoa taarifa. Alitembelea tena eneo la Maposeni akiwa na masista watatu. Walipomuona wakaleta taarifa kwa chifu, akamwambia mkamkamate. Masista wakamwambia tukimbie. Yeye akasema hapana, mimi sikimbii. Masista wakakimbia. Yeye akabaki akafikiri labda watamwacha, wakamkamata. Wakamkamata. Walimfanya walichomfanya mpaka leo mwili wake haujulikani. Padre Franciscus alikuwa na masista watatu. Walimwambia tukimbie ili tusije tukauawa. Yeye alikataa kukimbia. Inasadikika kuwa nyumba ya Wangoni ile ilichomwa mwaka 1904. Hivyo Wangoni walikuwa na chuki na wazungu. Hivyo kwa mwaka mzima Wangoni hawakushughulikia tena mahali pale kule tulikotoka. Waliendelea kumvizia huyu bwana. Walipomkamata mwaka 1905 walimuua. Hapa tulipo kama mnara unavyoonesha na kusomeka, ameuawa hapa tarehe 9 Septemba 1905 Padre Franciscus, mwenye umri wa miaka 39, baada ya miaka 16 ya upadre. Ni mwaka wa 4 tu wa kazi ya umishonari. Kwa hiyo hakuitumikia sana missionari. Hivyo basi mahala hapa hata sisi maeneo wa kijiji hiki cha Maposeni tunaendelea kupaenzi. Na ndio maana tukasema kwamba basi tunaweka na sisi eneo letu la kuzikana hapa kama mnavyoona. Hii ni moja nayo vile ya kumwenzi mwenzetu kwamba basi na sisi tutakufuata wewe hapa ulipolala. Lakini kwa faida nyingine inasadikika pia hata kanisa letu la kijiji cha Maposeni ambalo tutapita hapo wakati tunarudi, ndugu zake huyu bwana huko wakasema alikofia ndugu yetu huko, basi pakawekwe kanisa. Tunalo hapa, tunaendelea kumwombea na ni mlinzi wa kanisa letu kama Wakristo. Ni mlinzi wa kanisa letu. Tunatambua nia yake iliyomleta ilikuwa njema, lakini shetani aliingilia akamgiribu kidogo, akaleta mtafaruku kati yetu na hawa wenzetu. Lakini sherehe hizi hata wenzetu wa Jerumani nazo wanazikumbuka. Hivi sio kwamba wao hawakufa, hata wao walikufa. Hivi hizi sherehe sisi tunapofanya kumbukizi hizi ambazo kesho inakuwa tarehe 27, hata wenzetu kule Ulaya wenyewe Wajerumani nao wanakumbukizi kama hizi. Walimmaliza pale. Lakini baadaye wakaona kwamba tendo walilofanya si sahihi, kukiuka amri ya chifu. Wakafukia fukia pale mafukuto, wakakata, wakafukia fukia, wakaondoka kurudisha taarifa. Je, tayari mmemfikisha au mmevuka mto au wapi mmemwacha? Mkuu, hatukuvuka mto mkosi. Hamjavuka mto eh. Mmefanyaje? Twamburara. Mamgwaza mkondo eh. Mamburara eh. Yaanza kuwahoji wale vijana. Nani kati yenu alikuwa wa kwanza kushauri, kushawishi tufanye hivi? Huyu. Na wewe ugwaza mkondo. Manake aliamriwa huyu, baada ya kuonyeshwa yeye huyu basi na wewe piga huyu. Mmoja akapigwa mkuki pale. Wakabaki wawili katika wale watatu. Chifu aliwaandalia sherehe kadiri ya watu wake alivyokaa nao. Maana chifu alikuwa na wazee wake wa kumshauri kwamba jambo hili sasa linaweza likaleta kizaazaa.
Na baadaye hata wewe utaingia katika matatizo kumtafuta huyu mtu, kwa nini aliuawa? Hebu tupoteze ushahidi. Tengeneza sherehe kuwaita wale vijana, kama wamefanya kazi mzuri, wakapewa chakula kizuri na pombe, nao wakafa. Kumbuka walikuwa watatu katika lile jeshi. Mmoja alipigwa mkuki, chifu aliamrisha, lakini wakabaki wawili. Waliitwa kwa chifu kama sherehe ya kupongezwa, wakawekewa sumu, wakafa. Wakati huo huyu mwili wameshauchukua, wameenda kupoteza wapi walipoweka. Hakuna anayejua ile historia. Mwili wa Franciscus, kizazi cha leo hiki, hata nani hawezi kuonyesha. Hapa penyewe tulifanya kazi sana na mheshimiwa chifu huyu kupatambua hapa. Bado walikuwa wanafikiria labda tukipaonyesha pale mahala inaweza likaibuka tena jambo jingine, lakini tukasema hapana, tunataka kutengeneza historia. Tunataka kutengeneza historia tukimshirikisha mzee wangu Daniel Gamba. Tulipata kazi sana, na mzee aliyebakia kupatambua hapa alikuwa huyu tu hapa Makoseni. Sasa hivi Mwenyezi Mungu amemchukua. Kwa hiyo muone kwamba Mngoni alivyokuwa na asili kubwa. Na ukiambiwa yeka usiseme katu, usiseme. Ukisema manake wewe watakupoteza ili kupoteza ushahidi. Kwa hiyo hapa mahala palikuwa panatumika kwa matambiko, labda inaweza katokea maradhi, basi wao walitambua taarifa inafika kwa chifu, bwana, mambo katika vijana wapo vitani wanakwenda. Ndio nyumba hii ilikuwa inatumika. Mama yule alikuwa anafanya vitu vyake hapa. Kuna vitu akivikalia hapa, ng'ata kaikalia hapa, mama hapa hatoki toka asubuhi na njaa imumi. Jeshi limeondoka limekwenda kupigana, mnarudi vijana na mateka. Huyu kabamba mtu, huyu kabamba mtu, kabamba mtu. Ndio maana hata kina mama hawa walikuwa wanashawishi kwa wabwana zao. Mama ambaye mume wake kijana kama mimi, sina mtu, yani mtumwa nyumbani pale, nilikuwa naitwa Chigwara. Wenzako ona nyumba fulani, ahambi kungondo, wabuye na chifana, chifukupuku na nkara nacho neo pale. Wewe Chigwara anakucharua kwamba wewe ni mwoga. Ona fulani ana mtu pale nyumbani, amemleta. Fulani amemleta pale mtu. Na ukikamata vitani ukileta mimi nakubadilisha tu. Hata kama utakuwa lidume, wewe unaitwa ndiu. Sasa hivi wewe ndiu. Kile cha kwako kule kimekufa. Si nimekuteka? Kwa hiyo ilikuwa kwa mtindo huo. Ukimpata mtoto mdogo walikuwa wana dawa. Bibi kama huyu kumpa dawa ziwa kibao. Ananyonyesha ile mtoto wa kwake. Na yeye anajivunia wa kwake. Kwa hiyo mambo yalikuwa yanafanyika kama hivyo. Kwa hiyo alivyokuja mwenzetu atubadilisha fikra, kwa kweli ndipo mambo yakawa sasa yamechomeka chomekwa kama alivyosimulia chifu pale, ile sumu iliendelea kutawala wenzetu kuwa na mambo na sisi tukawa tunasimuliana, ikafumuka vita.